Ni Jumanne ya tarehe 14 mwezi wa 9 2021. Karibu sana katika usomaji wa magazeti na mimi ni Jacqueline Martin, lakini nyuma ya kamera ni Prosper Rutayuga. Kikubwa pakua application ya Times Majira na utaweza kusoma gazeti letu bure, lakini unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 kutembelea tovuti ya M-Paper au tovuti ya Dondosha. Na moja kwa moja nianze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, na habari iliyopewa kipaumbele hapa inasema Samia awapiga nyundo mawaziri na makatibu, lakini serikali yatoa kauli kwa wenye maduka ya fedha, mbaroni wakidaiwa kukutwa na meno ya tembo. Habari hizi zote zipo katika ukurasa wa 4 na wa 14. Habari nyingine hapa inasema marasi wapangeni upya wa machinga. Hayo maneno kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini DC Songwe ahimiza wafanyabiashara kulipa kodi na Otamwa wapongeza uteuzi wa mawaziri wanawake. Ukurasa wa ndani kabisa katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Na kukumbusha tena, unaweza kusoma gazeti letu hili la Majira kama ukitembelea tovuti ya M-Paper au tovuti ya Dondosha, na utaweza kusoma kwa shilingi 500 au ukipakua application ya Times Majira, lakini utaweza kusoma bure kabisa. Niendelee na gazeti Mwananchi Tanzania katika kurasa za mbele, na habari kubwa inasema nani kufuata panga la Samia? Kauli yake ya sheria pangua pangua kuendelea, awashukia mawaziri wa TV. Lakini marasi madc wabebeshwa zigo la machinga kupimwa kwa matokeo. Rais Mwinyi ateua viongozi vigogo 14, lakini panda shuka ya kina January Mbarawa, viongozi wanawake wa nguvu nchini. Ukurasa wa ndani kabisa katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari iliyopewa kipaumbele hapa inasema Samia asema wateule msinichukulie poa, sema wengine wakae mguu sawa, atoa agizo kuhusu wamachinga. Habari ipo katika ukurasa wa pili. Lakini kazi ya rais kupigia debe utalii yaanza kuleta fursa, ukurasa wa 4. Vikwazo kwa Makamba Mbarawa kijaji hivi, ukurasa wa ndani katika gazeti hili hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari Leo Afrika Mashariki, habari kubwa inasema wanasiasa wachambuzi wapongeza uteuzi wa Samia, ukurasa wa 4. Samia anguruma asema atafoka kwa kalamu, serikali itaendeshwa kwa matendo makali, watolea uvivu waliofikiri ni dhaifu, lakini ahidi marekebisho zaidi. Ukurasa wa pili unaweza kusoma habari kwa undani zaidi. 4,000 kutua Tanzania onyesho la utalii EAC, ukurasa wa 3. Lakini Dr. Mwinyi ateua CAG wengine 13, ukurasa wa pili. Machinga kupangwa upya kote nchini, ukurasa wa pili katika gazeti hili hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Uhuru kweli daima, na habari kubwa inasema Dr. Mwinyi afanya uteuzi wa viongozi, lakini Rais Samia atema cheche vituo vyote vya afya kuwa na mashine za kisiasa nchini, na Rais Samia atoa maagizo mazito kwa marasi kuhusu wamachinga. Habari hizi zote zipo katika ukurasa wa ndani katika gazeti hili la Uhuru kweli daima. Katika kurasa za mbele nimalize na gazeti Jamvi la Habari, na habari kubwa inasema nitafoka kwa kalamu. Haya ni maneno kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini mkataba wa bilioni 165 ujenzi uwanja wa ndege Msalato wasainiwa, ukurasa wa 3. Lakini serikali yafafanua urejeshaji vifaa maduka ya kubadilisha fedha, ukurasa wa ndani. Mamlaka za serikali zatakiwa kutunga sheria ya afya ya mtoto, ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Mtazamaji, hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele. Kujipatia nakala hizi basi unaweza kusoma habari zote kwa undani zaidi. Kikubwa pakua application ya Times Majira kwa kusoma gazeti letu bure, au unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 kutembelea tovuti ya M-Paper au tovuti ya Dondosha. Basi niendelee katika kurasa za michezo na burudani, na nianze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Wadau wa soka nchini waahidi kuendeleza maneno ya Hans Poppe, lakini Yanga wapigia hesabu kali Rivers. Hizi ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Mwananchi Tanzania, habari kubwa inasema Yanga irekebishe hapa Jipili, lakini mamia ya wanamichezo wa mwaga Hans Poppe. Hizi ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania katika ukurasa wa nyuma kabisa. Gazeti Mwanaspoti Katakia michezo na burudani. Na habari kuu inasema Simba Sports Club yacheza akili ndefu, wadau wawapigia saluti kukiwasha na Warundi Arusha.
Lakini Nabi apewa mechi mbili, kilichowaponza Yanga ni hiki. Habari zote zipo katika gazeti hili la Mwanaspoti. Nipashe Mwanga wa Jamii. Mamia wamwaga Hanspop da, lakini Yanga wasema tutasonga mbele Afrika. Nabi asisitiza bado wamebakiwa na dakika 90 nyingine. Habari zote zipo katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Katika kurasa za michezo na burudani, niendelea na gazeti Habari Leo, na habari kuu anasema Nabi asema Yanga bado ina nafasi, lakini Rais Samia kufungua tamasha la Tanzanite. Hizi ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Habari Leo. Uhuru kweli daima, na habari iliyopewa kipaumbele hapa inasema kumradhi, niendelee katika kurasa za michezo na burudani katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Habari kubwa inasema CEO wa Simba aishauri Yanga kuzingatia haya, lakini Masau Bwire kuibukia Simba apewa nembo. Ukurasa wa nyuma kabisa katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Uhuru kweli daima katika kurasa za michezo na burudani. Kocha Yanga atamba kupindua meza Nigeria, lakini Rais Samia kuzindua tamasha la Tanzanite. Hizi ni habari zipo katika gazeti hili la Uhuru kweli daima. Mtazamaji, hizi ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Ukijipatia nakala hizi unaweza kusoma habari zote kwa undani zaidi. Kwa kusoma gazeti letu bure unaweza kupakua application ya Times Majira, lakini unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 kutembelea tovuti ya Mpepa au tovuti ya Dondosha. Kwa habari na matukio mbalimbali tufuatilie pia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina moja la Times Majira na YouTube ya Times Majira TV. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Prosper Rutaiga, na nikutakie siku njema.